Wapendwa watazamaji wa semina hii, kwa wale ambao tayari tulikuwa hewani na mkaona tumepotea, nadhani ni kwa ajili ya shida tu za kimtandao, na kwa hiyo nirejee tena, na kwa wale ambao ndio tunaanza pamoja, basi naamini tutakuwa pamoja kwa dakika hizi chache. Semina yetu ni semina inayohusu siku za mwisho, na kichwa cha semina yetu ni swali: je, hizi ni siku za mwisho? Na semina hii inalenga kujibu swali hilo, na pia katika kulijibu tutazingatia kwa kiasi kikubwa Biblia, maandiko kama yalivyo, lakini pia tutapita katika historia, kwa sababu tunapoangalia mambo na mambo yanavyotokea, tunazungumzia swala la historia. Kwa hiyo tutaangalia historia ya dunia inavyosema na vile vile matukio mbalimbali ambayo yameikumba dunia hapo zamani na hata mpaka sasa, ili kuweza kuanisha mambo na kuelewa vizuri jumla ya mambo. Ni vema tukapata picha pana ya dunia na hasa kwenye mrengo wa imani yetu ya Kikristo. Na kwa hiyo nitatumia kipindi cha leo kukupa panorama ya historia ya mwanadamu tangu milele mpaka milele. Wote tunafahamu ya kwamba Adam ndiyo baba yetu na Hawa ndiye mama yetu, na hapo ndiyo tulipoanza, ndiyo chimbuko la mwanadamu. Ili tuelewe historia yetu na vipindi tulivyopita, basi ni vizuri tuanzie hapo, lakini tutakwenda mpaka mwisho wa wakati, na tutaigawa historia hiyo katika vipindi 7. Kwa wale ambao waliweza kunisikiliza jana, nilizungumza kwa dakika karibu 40 nikijaribu kuzungumza juu ya maisha kabla ya Adam, kwa sababu ni somo ambalo mara nyingi huwa hatulifundishi, na ni kwa sababu mambo tunayoyasoma ingawa yanaweza kutusaidia kuelewa, lakini labda si mengi sana, na wakati mwingi watu tunalikwepa au wanalikwepa. Na kwa hiyo leo ninaanza kipindi cha kwanza ambacho ni kipindi cha Adam, na tutaendelea katika historia hiyo. Kama nilivyosema, tutagawa wakati wa mwanadamu katika vipindi 7, lakini nieleze toka mwanzo ili kutahadharisha kwamba vipindi hivi sio vipindi vilivyoainishwa kwenye Biblia, kwenye maandiko, kwamba Biblia au mwanadamu ana vipindi 7. Hapana, hivi vipindi vinagawanywa hivyo kwa ajili ya kutusaidia kuelewa na kuweza kugawa vizuri maandiko. Na kwa hiyo karibu sana na tuanze. Kipindi cha kwanza cha historia ya mwanadamu ni kipindi kile ambacho Adam pamoja na Hawa waliumbwa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 15 utaona jinsi ambavyo Adam alikuwa ameumbwa, na mstari wa 18 katika sura ya pili Mungu anasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo tunaona pale sasa chimbuko la sisi wanadamu, na kipindi kile kilikuwa ndio kipindi cha kwanza ambacho kimsingi hatuelewi kilikuwa kimedumu kwa muda gani. Katika kuja kudadavua vipindi hivi kuna mambo yatakayokuwa yakijirudia rudia. Kwa mfano, kwa vile vipindi vinavyojulikana muda, tutazungumza kwamba kipindi hiki kilikaa kwa muda gani, na vile vile kila kipindi kilikuwa na mwongozo wake, namna watu walivyomfuata Mungu. Na jambo la tatu ni kila kipindi kilikuwa na mtu wake maarufu ambaye nitapenda kumuita shujaa, na wakati mwingine ni zaidi ya mmoja. Na jambo lingine la mwisho, vipindi hivi karibu vyote vinakamilika kwa hukumu fulani, na kwa hiyo tutaona kila kipindi na hukumu yake jinsi ilivyokuwa. Kipindi hiki cha kwanza ambacho nimetangulia kukisema katika maandiko kinaanzia sura ya pili mstari wa 18, wakati mama Hawa sasa tunaona maandalizi ya yeye kuumbwa na kwa hiyo sisi kukamilika, na kinaishia sura ya 3 mstari wa 24. Kipindi hiki ni kipindi ambacho Watu waliishi katika utakatifu, hawakujua dhambi, na kinaitwa kipindi cha usafi, au kwa lugha ya wenzetu wazungu tunakiita kipindi cha innocence. Wanadamu walikuwa kama watoto wachanga wasiojua makosa. Kama wote tunavyokumbuka, adui alipokuja na kuzungumza na mama Hawa, alimwambia Mungu amewadanganya, kwa sababu kama ukila tunda la mti huu utafanana na Mungu, kwa sababu utajua mema na mabaya. Kwa sababu wakati ule wanadamu walijua mema tu, mabaya yalikuwa yamefichwa kutoka kwao. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi hiki kinaingia na Adam shujaa wake na mama Hawa ndio wanaoishi na wanakuwa na wakati mzuri sana na Mungu wa kuwa na faragha kila siku karibu time za jioni, na lakini mwisho kabisa wakaasi, mwanadamu akakosea. Na katika vipindi vyote tutaona tunafika mahali mwanadamu anahalifu muongozo anaokuwa amepewa na Mungu. Na kwa hiyo walipoasi, Mungu akawafukuza katika bustani ya Eden, na ikawa ndio mwisho wa kipindi hicho. Ukisoma mstari wa 23 katika sura ya 3 mstari wa 23 na 24, neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa, na basi akamfukuza mtu huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Na hiyo ikawa ni mwisho wa kipindi cha kwanza. Baada ya hapo, wanadamu tukaingia katika kipindi cha pili kilichokuwa tofauti kabisa na kipindi kile cha kwanza, kwa sababu katika kipindi hiki sasa tukaona mambo yamebadilika na wanadamu wakaanza kuwa na mambo kadha wa kadha yalikuwa hayapo pale mwanzo. Maana pamoja na kufukuzwa kama hukumu, tuliambiwa pia kazi ngumu itakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kifo kitakuwa hakipingiki kwa kila mwanadamu wala hakikwepeki, na hata wakina mama wakaambiwa watazaa kwa utungu. Sasa haya yakawa ndio maisha mapya ya Adam, Hawa na wazawa wao. Sura ya pili au kipindi cha pili kinaanza kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka sura ya 8 mstari wa 14. Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha dhamiri. Mwanadamu hakupewa sheria yoyote na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hakupewa amri kama wakati ule wa Musa. Mwanadamu aliishi kwa kufuata dhamiri safi. Kuna waliosifiwa kufanya vizuri na kuna waliofanya vibaya, na waliofanya vizuri waliongozwa na dhamiri zao wakazitii na wakatembea pamoja na Mungu. Akina Henoko walikuwa ni mmoja wa watu hawa ambao aliishi, Biblia inamtambua na kumsifia kwamba alitembea na Mungu na Mungu akamtwaa, hakuonje mauti. Na kipindi hiki kilikuwa ni kirefu. Ukiangalia katika miaka kama inavyoratibiwa katika Biblia, ni kipindi kilichochukua miaka 1656, kipindi cha dhamiri. Mwongozo ulikuwa ni dhamiri kama nilivyosema, au conscience, na shujaa au mashujaa wa kipindi hiki ilikuwa pamoja na Seti ambaye alikuwa ndio mrithi au aliyechukua nafasi ya Habili. Mnakumbuka vizuri kisa cha Habili pamoja na kakake Kaini ambaye alimuua Habili. Seti akazaliwa, na Seti alipozaa mwanawe anaitwa Enosh, ndio Biblia inasema watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Ibada ikaanza rasmi katika mfumo wa mwanadamu kumwabudu Mungu muumba wake. Na wakati huo ndio ambapo sasa tunaona distinction, tunaona tofauti kati ya wana wa Mungu wale waliomwabudu Mungu na wana wa wanadamu wale ambao walikuwa hawafanyi ibada kwa Mungu. Katika kipindi hicho Tunamuona shujaa mwingine ambaye alikuja mwisho kabisa wa kipindi hicho aliyeitwa Nuhu. Nuhu alipewa neno la imani ya kwamba Mungu ataigharikisha dunia, na Nuhu akajenga safina kwa imani, akahubiri kwa imani, na watu wa kizazi chake ambao walitegemewa wasikie kama wangesikia, lakini walikuwa wameharibika, na Mungu akasema roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu kamwe. Na kwa hiyo Nuhu akajenga safina, yeye pamoja na watu wengine, jumla ilikuwa watu 8, wakaingia kwenye safina na wanyama wote wawili wawili, wanyama walio safi na wanyama wale ambao walikuwa kwenye Torati hawahesabiwi kama safi, wakaingia safinani, tunafahamu, na safina ikafungwa na Mungu, mvua ikaanza kunyesha, na hukumu ya kipindi kile cha pili ikashuka. Mvua ilinyesha, dunia ikagharikishwa, kila chenye pumzi kikafa, isipokuwa wale ambao Mungu aliwahifadhi ndani ya safina ya Nuhu. Wapendwa watu wa Mungu, hicho kilikuwa ni kipindi cha pili. Watu walijua sasa mema na mabaya, na walitembea katika dhamiri zao, na walihukumiwa sawasawa na vile walivyotenda, maana walikuwa wanajua mema ni yapi na mabaya ni yapi. Tunapofika sura ya 8 mstari ule wa 14 tunaona maneno haya, na tusome mstari wa 13 na wa 14. Ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Hapo ndiyo hitimisho la kipindi cha pili. Tunamwona Nuhu na wanawe na wakweze wakitoka katika safina. Sasa kipindi cha tatu kinaanza. Kipindi hiki cha tatu kilikuwa ni kifupi, kilidumu kwa muda wa miaka 427 peke yake, na kipindi hiki kinaitwa kipindi cha utawala wa mwanadamu. Wanadamu walikuwa hawana kitu chochote walichofuata isipokuwa kile walichojisikia kukifuata, na wanadamu wakaanza kujipanga vizuri kiutawala na kufanya mambo yao na kuwa organized. Tunaona katika kipindi hicho ndio hata walikaa wakaweka mpango, wakasema tunataka tujenge mji wa mnara. Kwa hiyo tusitawanyike juu ya uso wa nchi, kila mtu atakuwa anajenga hapa hapa na tunajenga kwenda juu, ili siku moja tuweze kufika mbinguni kwa Mungu. Hiki kilikuwa ni kipindi cha tatu, na kipindi hiki kilikuwa kinaongozwa na utashi wa mwanadamu, na ndio maana kinaitwa kipindi cha utawala wa mwanadamu. Na mwanadamu mioyo yao kama ilivyo mioyo yetu siku za leo, ikawaongoza katika mambo makubwa waliokuwa wamenia. Katika mashujaa wa kipindi hiki mmojawapo alikuwa akiitwa Nimrod. Nimrod anasifiwa katika sura ya 10 mstari ule wa 8 mpaka wa 11 kwamba alikuwa ni mtu shujaa na alikuwa mtu mwindaji mbele za Mungu, na kwamba Nimrod akashuka pande za Shinari ambazo ni Babylon, akaenda akapata nchi tambarare, akajenga kule mji. Yeye ndiye aliyejenga hata mji wa Ninawi kama tunavyofahamu. Kwa hiyo ndiye alikuwa mwanzilishi wa mambo. Alikuwa ni mtoto wa Kushi na wote tunajua kwamba Kushi ni baba wa Afrika. Kwa hiyo mtu huyu alikuwa ni mtu mwindaji, mtu shujaa na mtu ambaye alikuwa na akili nyingi. Akajenga na wakajenga mji huu wa mnara ambao walikuwa wanatumia lami kama ndio kitu cha kuunganisha katika mota tunaita sisi katika ufundi, na mji ule ukajengwa kwa nguvu. Unajua, ukitaka kujenga jengo refu, maana ilikuwa ni mji kama jengo refu, lazima mahesabu yawe makali. Na hao watu walitaka kujenga na waliamini kwamba wanaweza wakajenga na wakafika mbinguni, na Mungu aliona nia yao, jinsi walivyokuwa na mioyo yao na umoja wao, Na Mungu akasema kwamba watu hawa hakuna mtu anaweza kuwazuilia neno. Akashuka akachafua lugha ya wanadamu mahali pale palipoitwa Babeli, kama tunavyosoma katika sura ya 11 mstari wa 9, ambayo ndio mwisho wa kipindi cha tatu. Kwa kipindi cha tatu ni toka Mwanzo 8:15 mpaka Mwanzo 11 mstari wa 9. Anasema kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Kwa hiyo watu walitoka pande za Mesopotamia na wakatawanyika juu ya uso wote wa nchi. Wapendwa watu wa Mungu, tunaangalia juu ya siku za mwisho, na unapotaka kuangalia jambo vizuri mwisho, lazima uone mwanzo. Na ukweli ni kwamba ingawa tunazungumza habari za vipindi, lakini tusiondoe katika vichwa vyetu kumbukumbu ya kwamba wakati mwanadamu alipoasi pale Eden, Mungu alipomuondoa, Mungu aliahidi katika sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 15 kwamba baadaye mpango wa Mungu wa ukombozi, mbegu ya uzao wa mwanamke utamponda kichwa Ibilisi. Na kwa hiyo ahadi ile ilikuwa inatembea, ilitembea na ikapitia kwa Seti na ikaendelea. Tunaona mzao wa Seti mpaka kwa wakina Nuhu, na tutaona jinsi unavyoendelea mpaka Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alipokuja na kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo vipindi hivi tunaviangalia, tunaona mabadiliko na jinsi Mungu alivyotembea na watu kutoka katika usafi kuingia katika kipindi ambacho kilikuwa ni cha dhamiri, na sasa tunaona mwanadamu anajitawala mwenyewe na anatembea sasa, anaingia katika kipindi cha nne. Tunaposoma sura ya 11 ya kitabu hiki cha Mwanzo, tunaona habari inaanza kuzaliwa ya familia moja kutoka pande za Mesopotamia kule Uru wa Wakaldayo, na hii familia ya mzee mmoja aliyeitwa Tera ndio ambayo baadaye Mungu anazungumza nayo. Hao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaabudu sanamu kama wengine, lakini Mungu aliona moyo wa Ibrahim na kwa hiyo akamuita kutoka katikati ya watu wasiomjua kwa ajili ya makusudi yake. Katika theolojia huwa tunaamini kwamba sura 11 za Biblia au kitabu cha Mwanzo zilikuwa ni kama utangulizi wa Biblia yote. Maana tunapoingia sura ya 12 ambayo ndiyo kipindi chetu cha nne kinaanza, tunaona sasa kwamba tunaanza na mtu atakayekuwa kabila, atakayekuwa taifa na baadaye kuwa sababu ya ukombozi wa mwanadamu. Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu, angeliweza kupiki kutoka kwa mtu yoyote, lakini kura ilimwangukia Abraham. Na Abraham wakati ule alivyokuwa anaitwa, alipoambiwa atoke yeye kutoka katika nchi ya baba yake na mama yake, naye aende mpaka nchi Mungu atakayomwonyesha, Abraham akaamini. Ukisoma sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambapo ndio mwanzo wa kipindi cha nne kinachoitwa kipindi cha ahadi, kwa sababu kiliwekwa katika msingi wa ahadi. Abraham anaamini, anaacha kule alikozoea, anaondoka katika nyumba ya baba yake na jamaa zake, anakwenda upande wa Kanaani, katika nchi ya ugeni, nchi asiyoijua, kwa neno la Mungu kwamba pale ndipo Mungu atakapombarikia. Na ahadi ile ukiisoma katika mistari ile, hazungumzi juu ya kumbariki yeye tu, anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, lakini pia na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Na kwa hiyo anazungumza kumfanya Ibrahim kuwa baraka. Kipindi hiki ni kipindi kirefu na kinaanza kutoka katika sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 10 na kinaendelea mpaka kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 51. Katika kipindi hicho tunaona ambacho kilidumu kama miaka 500 hivi, kwa sababu wana wa Israeli peke yake Misri walikaa miaka 430, na kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kama cha miaka 500. Tunaona kwamba mwongozo wao ulikuwa ni ahadi. Walipewa ahadi wahame wakae katika nchi, na kwa hiyo hata Ibrahim alipoona njaa akakimbilia Misri, lakini bado Mungu alimwambia arudi, na hata Isaka naye vivyo aliondoka, Mungu akamwambia bado arudi. Tunaona kwamba Yakobo alipokuwa amekaa na watoto wake 12 alikwenda Misri, Afrika, kuhemea chakula na akakaa kule, na kwa kweli lile likapelekea adhabu, ingawa ilikuwa ni mpango wa Mungu, na Mungu alikwisha kumwambia Ibrahim kwamba watoto wako wataondoka, watakwenda kwenye taifa lingine, watakaa kule kwa miaka 400 na watateswa, watakuwa watumwa, lakini siku moja nitawaondoa na kuwarudisha katika nchi hii. Lakini bado Mungu aliwaadhibu, na hukumu ya kipindi kile ilikuwa ni utumwa uliodumu kwa miaka 430. Lakini baada ya miaka hiyo tayari sasa Israel walikuwa ni taifa kubwa lenye watu wengi, na hata wakati ule ulipofika wao kuondolewa katika nchi ile, Mungu alipomtuma Musa, waliondoka kama taifa, sio kama ile familia ya watu wasiozidi 70 iliyoingia Misri wakati ule Yusufu alipokuwa Misri na mzee Yakobo na watoto wake walipohamia kule. Tunaona Musa sasa akiingia, lakini bado ni kipindi kile kile cha ahadi, na Musa anatumiwa na Mungu na miujiza mingi inatokea, na Musa anaondoka na wana Israel wanaanza safari ya kwenda nchi ya ahadi kupitia katika jangwa gumu lenye baridi kali, lenye joto kali mchana. Na tunaona kwamba wanapofika sura ya 12 mstari wa 51 pale sasa Mungu anazungumza na Musa kwa ajili ya kukamilisha kile kipindi cha ahadi ili sasa kianze kipindi kingine. Anasema katika mstari ule wa 51, anasema ilikuwa siku ile ile moja, yani siku ile waliotoka Misri, Bwana akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa majeshi yao. Pale tunamaliza kipindi cha ahadi, na sasa tunaona kwamba tayari tumeshatoka katika vurugu nyingi. Mungu amesingle out kabila moja ambayo ilitokana na mtu mmoja, lakini sasa tayari ni taifa, na kutokea hapo anaanza kushughulika na mwanadamu katika upana wa kijamii katika maana ya taifa. Na sasa watu hawa walihitaji mahusiano ya tofauti na Mungu, walihitaji kumjua, na Mungu alihitaji kujitambulisha kwao sasa kama jamii au kwa ulimwengu kama jamii. Na kwa hiyo tunaona kipindi cha tano ambacho ni cha Musa kinapoingia kipindi hiki, kipindi kirefu kuliko hivi vingine vilivyokuwa vimetangulia, kipindi kilichodumu kwa miaka 1700. Musa anapewa sheria pale katika mlima wa Sinai sura ya 20, na ndiyo pale kipindi cha sheria kinapoanza, Torati ya Musa anapokabidhiwa. Na kwa hiyo kipindi kile kinaanza pale na kinaendelea mpaka wakati wa Yesu. Kile ni kipindi cha tano, na Musa ndiye alikuwa shujaa wa kipindi hicho, na kipindi hiki hukumu zake zilikuwa ni instant. Unafanya kosa unaadhibiwa. Ndio tunasikia sasa jicho kwa jicho, tunasikia jino kwa jino. Kimng'oa mtu jino na ung'olewe jino, kimng'oa mtu jicho na ung'olewe jicho, ukiua kwa upanga na wewe uuawe kwa upanga. Kilikuwa ni kipindi cha sheria. Walikuwa na sheria nyingi, ukiacha zile amri tunazozifahamu, amri 10 tunaziweka katika makundi hayo, lakini walikuwa na sheria walizopewa zaidi ya 600 ambazo walikuwa wanatakiwa kuzifuata.
ili kumpendeza Mungu. Katika masomo ya theolojia au masomo ya Mungu, theology, tunajaribu kuangalia mambo haya na kujifundisha na kusema ilikuwa Mungu anajifunua kwa wanadamu hatua kwa hatua, kwa sababu isingelikuwa rahisi kutoka katika kipindi cha usafi cha Adamu tumeasi, halafu tuende moja kwa moja kwenye kipindi cha neema. Hapana. Lakini Mungu alikuwa na nia ya kuonyesha wanadamu kwamba huwezi kuokoka kwa sheria, unaweza kuokoka kwa neema peke yake. Na kwa hiyo tunaona kipindi hiki cha tano kinavyoendelea. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Luka mlango wa 16 mstari wa 16, neno la Mungu linasema kwamba Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Maana yake Yohana aliyesimama na kusema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, alipokuwa anazungumza kuitengeneza njia ya Bwana, kunyoosha mapito yake, ndiyo ilikuwa kipindi cha tano cha sheria kinaanza kuwa phased out. Na tunafahamu Bwana Yesu mwenyewe alisimama na kuzungumza na Wayahudi pamoja na viongozi wao, Mafarisayo, waandishi, na kuwaeleza kwamba sheria haimfaidii kitu mtu. Sio kwamba alikuwa na mpango wa kuvunja sheria, hapana. Alikuwa na mpango wa kuikamilisha. Na kwa hiyo anakuja anawaambia, mmesoma katika Torati yenu inasema usiue, lakini hata mtu anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Umesoma amesema usizini, lakini hata ukimtizama mwanamke kwa jicho la kumtamani umekwisha kuzini pamoja naye. Kwa hiyo tumeingia sasa kwenye kipindi cha neema ambacho kina requirements, mahitaji ya juu zaidi, kwa sababu kuhani wake ni kuhani aliye bora zaidi na ahadi zake ni ahadi zilizo bora zaidi za urithi wa uzima wa milele. Na kwa hiyo tunajua kwamba Mungu alipomtuma Kristo, Kristo alikuja na hakuja tu kwa ajili ya kututangazia neema na kutangazia viwango vya juu zaidi, lakini alikuja na uwezesho ili tuweze kuishi na kuweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa Biblia inaonyesha kwamba Kristo alipokwisha kutimia umri wa kuanza kazi au kwenda vitani, alipokuwa na miaka 30 akaenda Yordan na akabatizwa. Mungu akasema kutoka mawinguni kama ishara, Roho Mtakatifu akashuka juu yake na yeye akachukuliwa na Roho kwenda nyikani. Katika Injili ya Mathayo mlango wa 4, Biblia inasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana usiku, mwisho akaona njaa. Na mjaribu akapita akamjaribu katika mambo au maeneo matatu makubwa kama tunavyofahamu. Lakini baada ya hapo tunaona akishuka akija Nazareti kule alikozaliwa, na alipofika kule akazungumza maneno yale mazito alipopewa kitabu au alipopewa gombo lile la Isaya. Soma katika Luka sura ya 4, tunaona anafika Nazareti kwenye sinagogi na sasa anatangaza mwanzo wa huduma yake, na hicho sasa kinaashiria sasa kipindi cha sita cha neema kimeingia rasmi. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kristo anaanza kipindi cha sita ambacho ndio kipindi hiki tulicho nacho, ambacho ni kipindi cha neema. Mwongozo wetu ni Injili na shujaa wetu ni Yesu Kristo. Na tunaona katika kipindi hiki cha sita sasa, maana leo tunapita kuangalia vipindi halafu tutarudi katika kipindi hiki cha sita ili sasa tuanze kukipitia pole pole, tukiwa tunaangalia vile vile katika unabii wa nyuma katika Agano la Kale na unabii wa mbele wakati ule wa Agano Jipya, tuoanisha na matukio, lakini katika kipindi hiki cha neema. Na kipindi hiki cha neema kina zungumza sasa juu ya dalili ambazo zipo za siku za mwisho. Tutaziangalia hizo vizuri. Kipindi hiki kinaendelea, na kabla ya mpinga Kristo au dunia hii kuharibiwa, kanisa litanyakuliwa. Kwa hiyo kipindi hiki cha neema, kanisa linanyakuliwa, na chini hapa kutakuwa na wakati mgumu sana. Tutaangalia kwa ufupi tutakapokuwa tunaangalia maneno hayo, lakini baada ya wakati na nyakati mbili na nusu wakati, na baada ya muda kama huo tena, Kristo atarudi mara ya pili duniani, kwa sababu mara ya kwanza hata kanyaga dunia. Atarudi mara ya pili duniani kwa ajili ya kuja kuhukumu ulimwengu. Akija duniani, kama tunavyosoma katika sura ya 19 ya kitabu cha Ufunuo, ukianza mstari wa 19, anasema, kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita, naye aketie juu ya farasi yule. Sasa maneno haya yanaendelea mpaka sura ya 20 ambapo mnyama yule anachukuliwa na Ibilisi anachukuliwa, anatumbukizwa katika shimo lisilo na mwisho. Sasa pale tunaona kwamba Kristo anaanza utawala wa miaka 1000. Kile ndio kinaitwa kipindi cha saba au kipindi cha milenia. Ukisoma katika sura ya 20 anasema kwamba akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akamtia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hapo, baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kwa hiyo miaka ile 1000 ni miaka ya Kristo kutawala, dunia itakuwa na amani. Tutapita kwenye detail kuangalia hayo sasa tutakapokuwa tukizungumza, lakini kitakuwa ni kipindi cha saba. Kinamalizika baada ya miaka 1000 kwa Kristo sasa kufanya hukumu ile ya mwisho. Na baada ya hapo sura ile ya 21 tunaona sasa anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Hapo tunaanza kuingia kwenye umilele. Mpendwa mtu wa Mungu, nataka kuamini kwamba umefuatana pamoja na mimi kwa makini kutoka mwanzo mpaka Ufunuo na kuangalia vipindi hivi saba. Nimepita kama tu angalizo, kama tu tambulisho, ili ninaporudi sasa kwenye kuanza kuzungumza juu ya unabii, unaweza ukajua tulikuwa kipindi gani, tuko kipindi gani, na ni matukio gani makubwa yanayohusiana na kipindi hicho. Niseme tu kwamba ni kweli tunaishi katika nyakati za mwisho, lakini ni vizuri kujua, kwa sababu Kristo alisema mambo mengine yatatokea, lakini sio huo mwisho, ni mwanzo tu wa utungu. Na mnapoona kama kanisa, changamkeni. Sasa ukiwa na taarifa, ukiwa na elimu hii, ni rahisi kuchangamka, ni rahisi kujisikia vizuri, maana yale yanayotokea utakuwa kama vile unaona ule mchezo unaochezwa. Na niseme tu kwamba kwa sababu kanisa litachukuliwa mapema kabla ya mambo fulani fulani kutokea, ni vizuri zaidi sana kwa watu wa kanisa kujua mambo hayo, na wale ambao mnasikiliza na kwa kweli hujawa tayari, ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba kupitia semina hii utaona maana ya kuyatoa maisha yako kwa Kristo, ili siku ile Bwana akija na wewe uwe mmoja wa wale watakaonyakuliwa pamoja na kanisa. Mungu awabariki sana. Na semina yetu kama nilivyosema, tutaendelea nayo kila Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku, na kama kuna maswali yanakaribishwa, na kuna wakati nami nitapata nafasi ya kujibu maswali yenu, na mengine kama naweza nikayajibu hata kama sio kwenye mtandao huu, lakini karibu sana kwa ajili ya maswali, na nikutakia usiku mwema. Anayekuaga kutoka katika semina hii na siku yetu ya pili, hasa ya kwanza, maana jana ilikuwa ni utambulisho, si mwingine ni mchungaji Injinia Ray Seng'enge kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, Dar es Salaam International Church. Mungu wa mbinguni akubariki.